Mpenzi mtazamaji wa Joy Gospel TV, karibu tena siku hii ya leo katika kipindi chako ukipendacho cha Jukwaa la Wanazuoni. Kipindi hiki kinakujia mara moja kwa wiki siku ya Jumamosi, na pia kinarudiwa katikati ya wiki, na hasa kusudi la kipindi hiki ni kuhabarisha juu ya majibu ya maswali magumu yanayohusu fundisho la kweli la Biblia. Na kwa hiyo nikukaribishe sana kwa wewe ambaye unapenda kujua mafafanuzi ya Biblia, kipindi hiki kinakufaa. Tuko Ubungo, studio namba 2. Kama mnavyofahamu, studio namba 1 iko kule Zanzibar, na kwa hiyo karibu sana tuwe pamoja. Siku ya leo tunaye mwalimu wetu Dr. Isaac Chalo ambaye ni mkufunzi mbobevu wa vyuo vya Biblia kwa miaka mingi, na yeye ndiye atakayekuwa anaendesha, anazungumza, anafundisha fundisho lilo mbele yetu kwa vipindi kadhaa. Na mada tulionayo ni kuhusu siku za mwisho. Fundisho la siku za mwisho ni fundisho linalofundishwa katika dini nyingi, falsafa nyingi, na kwa hiyo kwa kweli sisi tunafundisha au tutakuzungumza juu ya topic hii kwa maana ya fundisho la siku za mwisho kama linavyofundishwa na Biblia Takatifu. Karibu sana mwalimu na Dr. Isaac Chalo.
Asante sana, asante sana Mchungaji Ray. Ni neema ya Mungu kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na mada yetu nzuri. Ni kukaribishe kama ambavyo Mchungaji Ray amekwisha kuwakaribisheni, na siku ya leo tutakuwa tunaongea hasa kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili, na hii ni sehemu ya mafundisho ambayo tunaongea sana sana kuhusu nyakati za mwisho, na kimsingi tunaangalia sana Biblia inasemaje, na mwongozo wetu mkubwa ni neno la Mungu kwamba linasemaje kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili, au Biblia inasemaje kuhusu siku za mwisho. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja kuangalia maandiko yanasemaje kuhusu siku za mwisho na kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nianze kwa kusema kwamba Mungu katika mpango na makusudi yake alipangilia au alikusudia kuwa na ushirika na mwanadamu aliyemuumba. Na hii tunaanza kuiona katika kitabu cha Mwanzo kwa habari ya uumbaji. Tunaendelea sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunapokuja kuona Mungu akiwa na ushirika na mwanadamu amemweka katika ile bustani ya Eden. Lakini kikubwa sana ni katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa kuwa kuna mwanzo, tunafahamu kama kuna mwanzo basi pia kuna mwisho. Na tunachoongelea hapa ni mwisho. Na mwisho wa mambo yote Biblia inatufundisha kwamba Mungu amekusudia kuishi na mwanadamu milele na milele. Sasa ule mtiririko wa nyakati tulizonazo hadi nyakati za mwisho na hadi hapo ambapo Mungu ataishi na mwanadamu milele na milele, ndicho kitu ambacho tunaanza kukiongea sasa hivi. Sasa niseme kwamba kuhusu kurudi kwa Yesu au kuhusu nyakati za mwisho, maandiko yako waziwazi kabisa. Na tuanze na maandiko ambayo Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa katika huduma yake aligusia. Moja kati ya vitu ambavyo alifundisha kwa msisitizo kabisa ni habari ya siku za mwisho, ni habari ya yeye kurudi mara ya pili. Na tuangalie sasa katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 14, tutakuwa na maandiko kadha wa kadha ambayo yanatuthibitishia kwa habari ya siku za mwisho na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 14.
Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 14 unasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Asante sana.
Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu anatuthibitishia kwamba mwisho upo. Na kama mwisho upo, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujipanga na kuvielewa ili kuweza kukabiliana na huo mwisho ambao Yesu anatuambia hapa. Lakini moja ya ishara na dalili za siku za mwisho kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu ni habari ya ufalme, injili ya ufalme kwamba itahubiriwa. Kwa hiyo mwisho unapokaribia, tutaona uwekezo kubwa sana katika kanisa, mwili wa Kristo, katika kuhubiri injili. Nafikiri ni kitu ambacho kwa sasa tunakiona sana karibia ulimwenguni kote. Tunaona zipo jitihada, ipo mipango mingi mikubwa ambayo imewekeza sana kwa ajili ya kuhubiri injili. Tunaona kuna penetration of the gospel hata katika maeneo ambayo kumekuwa na upinzani mkubwa sana. Sasa hivi tunaona injili inapenyezwa kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo hizi ni dalili za siku za mwisho ambazo Yesu alizisema kuhubiriwa kwa injili kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ushahidi mwingine wa kimaandiko unaotuonyesha ya kwamba mwisho upo na tupo katika nyakati za mwisho unapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza unasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Huyo ni Mtume Paulo. Bwana Yesu ametuthibitishia habari za mwisho utakuja, lakini kabla haujaja kutakuwepo na kuhubiri injili kwa viwango vikubwa sana. Mtume Paulo naye anaongea akithibitisha ya kwamba zipo nyakati za mwisho, lakini yeye anatuongezea kitu kingine ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na mafundisho yaliyopotoka au mafundisho ambayo yanakinzana na ile kweli. Anasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zile zidanganyazo. Kwa hiyo tunaishi katika nyakati hizo ambazo unaweza ukaona yako mafundisho mengi ambayo yanapinga sana ile kweli kuu ya Mungu. Kwa hiyo hoja yetu ya msingi hapa ni kwamba maandiko yanathibitisha kwamba nyakati za mwisho zipo, na hapa Mtume Paulo anatuambia, lakini anatuongezea kitu kingine cha ziada ambacho ni uthibitisho. Na ukiangalia kiulimwengu tunapata taarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwamba mafundisho ambayo yanapinga kweli kuu ya Mungu, kweli ya wokovu, kweli ya kuhusu umilele ni vitu ambavyo vinaendelea, na kumekuwa na upinzani mkubwa sana wa fundisho la habari ya wokovu, fundisho la habari ya maisha ya umilele na vitu vya namna hiyo. Hizo zote ni dalili zinazoonyesha kwamba tunaishi katika nyakati ambazo kunakuwa na mafundisho ambayo ni kinyume kabisa na kile ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviangalia. Lakini andiko lingine Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Anaendelea kutuambia siku za mwisho kutakuwapo na nyakati za hatari. Sasa hizi ni hatari za aina mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika maisha. Yaani kunakuwa na vitu ambavyo vinachanganya. Kuna taarifa ambazo ni ngumu, kuna taarifa ambazo zinakuwa zinahuzunisha, zipo katika dunia yote, katika nyanja mbalimbali, katika uchumi, katika mahusiano, katika familia, katika utawala, katika siasa. Kumekuwa na taarifa ambazo most of the time zinakuwa ni taarifa hasi na ni taarifa ambazo zinakuwa zinaonyesha kabisa ya kwamba matumaini hayapo. Lakini hizi ni dalili ambazo Mtume Paulo anaongea kuhusu nyakati za hatari. Lakini si huyo tu, tunapoangalia pia neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 18 anaongea habari za nyakati za mwisho
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 18 nao unasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo iwaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
na mstari wa 18.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Asante sana. Huyu ni Mtume Yohana Naye anaendelea kuthibitisha ya kwamba ni nyakati za mwisho, lakini yeye anatupa hint kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na wapinga Kristo, yani wale wanaopinga kazi ya ukombozi, kazi ya Kristo, hao ni wapinga Kristo. Alikuwa anaongelea habari ya kuja kupatikana au kuonekana kwa mpinga Kristo mmoja ambaye atakuwa anafanya kazi kinyume kabisa na kutangaza na kuenda kinyume kabisa na ile kazi ya Yesu Kristo. Lakini moja ya dalili ya nyakati za mwisho ni pamoja na upinzani wa kazi ya Mungu, hasa kazi ya ukombozi kupitia msalaba. Na tunaona kabisa katika maisha yetu ya kila siku, tunaona kuna upinzani wa aina mbalimbali unaohusu habari za wokovu. Na kitu kibaya zaidi, utakuta kwamba habari ya wokovu inapingwa hata na makanisa ambayo ni ya Kikristo. Kimsingi hii ni jambo ambalo halitakiwi kuwa hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna upinzani wa kazi ya Kristo ya ukombozi ambao Mtume Yohana hapa anaendelea kutufahamisha kwamba ni moja kati ya dalili ya siku za mwisho. Lakini mwisho kabisa, ushahidi wetu wa maandiko tunaopata katika kitabu cha Yuda. Yuda ni sura moja tu ile na mstari wa 17 hadi wa 18.
Yuda kama alivyosema mwalimu ni sura moja tu, na tutasoma mstari wa 17 na wa 18. Unasema, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Okay, asante sana. Sasa utagundua hapa pia anatueleza au anathibitisha kwa habari ya nyakati za mwisho kwamba ni kweli zipo, lakini yeye ametuongezea kitu kingine pale kwamba nyakati za mwisho zitakuwa zimeambatana na masuala ya dhihaka. Na utaona kabisa ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo habari ya wokovu, habari ya uchaji Mungu ni kitu ambacho kinaambatana sana na dhihaka. Yaani watu ambao tunamcha Mungu, tunamtumikia Mungu, tumekuwa tukidhihakiwa sana kwa habari ya hii imani ambayo tunayo. Sasa ni dalili ya kwamba kweli ni siku za mwisho, na dhihaka ni kitu ambacho tumekishuhudia, tumekutana nacho katika maisha yetu ya kila siku, na neno la Mungu linatuambia kwamba hizo ni dalili za mwisho. Labda Pastor Ray, unaweza ukashare baadhi ya dhihaka ambazo kihistoria au katika maisha yako binafsi baada ya kwamba umeokoka na kumtumikia Mungu, dhihaka ambazo zilikuja tu kwa sababu umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ni kweli, kama ambavyo wengi wanapita kwenye vipindi hivyo vigumu, na hasa wakati tulipokuwa tunaokoka, tulipokuwa vijana karibu miaka 50 sasa, ilikuwa ni wakati mgumu, na hasa kwa sisi tulikuwa tunahesabiwa kama wasomi. Mimi nilikoka nikiwa chuoni.
Okay.
Ilikuwa ni wakati mgumu. Kwanza kabla ya hapo ulikuwa mtu uko upande huu, sasa umehama upande huu. Kwa hiyo kuna kule kutengwa, kuna kule kuonekana kama vile na wewe na akili zako zote unakubali mambo haya. Lakini adha nyingine na dhihaka nyingine wakati ukiwa unajaribu kufanya kazi ya Mungu.
Sawa.
Yaani tulipigwa makofi, tulitemewa mate, na kwa kweli dhihaka zinazoudhi, kwa sababu wakati ule bado ni kijana, una nguvu, yaani mtu anakufanyia vile kukudhihaki, na sio mtu ambaye kwa kweli kwenye mazingira ya kawaida angeliweza kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu anajua huwezi kumfanyia chochote kwa sababu umeokoka, basi wanakufanyia hivyo.
Ya Bwana.
Lakini sio tu hivyo, lakini kuna watu wanaozungumza mambo magumu sana kuhusu Yesu Kristo na kudhihaki. Yaani siku za leo dhihaka zimekuwa zinapita hata mpaka. Mambo mengine ukiyasikia huwezi kuyarudia.
Yeah, ni kweli kabisa ndugu mtazamaji unaendelea kutufuatilia. Hivi ni vitu ambavyo maandiko yamenena waziwazi kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati ambazo watu watakuwa na dhihaka, wakati mwingine hadi iliyopitiliza. Kwetu sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mambo haya yanatusaidia kuweza kujua katika ile kalenda ya Mungu tupo katika kipindi na majira gani, na ni kipindi ambacho tunahitaji kuendelea kujiandaa na kujipanga, tukijua kabisa kwamba ni nyakati ambazo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo yu karibu kuja kulichukua kanisa lake na kwenda kuwa pamoja na watu waliokwisha kumkubali. Sasa ushahidi huu wa kimaandiko unatusaidia kukubaliana Ya kwamba mwisho upo. Lakini sasa huu mwisho ambao upo, ninapenda ndugu mtazamaji unayetufuatilia ujue kabisa ya kwamba ipo miisho ya aina mbili. Ipo miisho ya aina mbili.
Ya, mpendwa mtazamaji, nafikiri sasa hapo nipakuwa makini kwa sababu tumekuwa tukizungumza kuhusu mwisho mwisho na kuangalia maandiko ambayo yanazungumza Yesu mwenyewe na mitume wake wengi tuliosoma wanazungumza habari za ule mwisho, na mwalimu wetu anasema iko miisho ya aina mbili.
Na
Karibu mwalimu.
sasa hii miisho ambayo tumekuwa tukisoma katika maandiko, kitaalam tunasema kwamba ni cosmic end, yani ni mwisho ambao utahusisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunasema kwamba it's a cosmic end, yani mwisho wa jumla yake ambao ndio unakuwa unaongelewa pale. Lakini kuna ile mwisho mwingine ambao unaitwa personal end, yani mwisho wa mtu binafsi binafsi. Na huu mwisho wa mtu binafsi binafsi ndio ule huwa unatokea mtu anapokuwa amemaliza siku zake za kuishi hapa duniani. Tunasema kwamba amefika mwisho, na ni kweli maisha yake yanakuwa yameishia pale. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tunaendelea kusubiri ile cosmic end ambayo itahusisha ulimwengu mzima, huwa watu wanafika mahali ambapo wanakuwa wanaondoka mmoja baada ya mwingine, na ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa kutegemea na kulitazama kwamba ni jambo ambalo litatokea. Na swala la mwisho wa mtu mmoja mmoja ambayo tunaita personal end ni kitu ambacho tumekuwa na experience nacho. Wote tunaishi katika nyakati ambazo tumewahi kufiwa na watu wetu wa karibu, tumefiwa na majirani, tumefiwa na marafiki, tumefiwa na watoto, tumefiwa na wazazi.
Ni kweli.
Na mtu anapokuwa amefariki huwa tunajua kabisa kwamba huyu mtu hatutakuja kumuona katika maisha haya ya kila siku ya kawaida. Ina maana anakuwa amehitimisha ulimwengu wake wa kuwepo hapa duniani. Sasa ule ni mwisho ambao huwa tunasema ni mwisho wa kwanza, alafu kuna ule mwisho wa pili ambao ndio huu ambao umenenwa na ambao pia tutaenda kuuangalia wote kwa pamoja. Sasa katika hii misho miwili huwa tunasema kwamba mtu anapomaliza safari yake ya kwenda ya kuwepo hapa duniani, huwa kuna mahali wanakwenda. Yaani mtu anapomaliza safari ya kwenda hapa ya kuwepo hapa duniani, kuna eneo ambalo watu huwa wanaenda. Na kwa mujibu wa Biblia yapo maeneo mawili ambayo watu huwa wanakwenda. Kuna kwenda kuwa pamoja na Bwana, mahali ambapo ni pa furaha na mahali ambapo ni pa starehe, lakini kuna mahali pengine ambapo mtu anaenda panakuwa ni mahali pa mateso, ni mahali pa shida, ni mahali pa taabu. Sasa maandiko yanatusaidia kufahamu na kufafanua kwa uzuri zaidi haya maeneo mawili ambayo watu huwa wanakwenda. Labda niweke tu msisitizo kwamba wapi utaenda baada ya maisha yako kuisha hapa duniani, au mwisho wako unapokuwa umefika, wapi utakwenda huwa ni mahali ambapo mtu mwenyewe anakuwa ameamua. Yaani unatakiwa kufanya maamuzi ukiwa na ufahamu, unatakiwa kufanya maamuzi ukiwa hai, ya kwamba mimi baada ya kumaliza maisha yangu hapa duniani, na bahati mbaya sana huwa hatujui mwisho ule wa kibinafsi utatokea lini.
Ndiyo, ni kweli.
Na kwa hiyo unatakiwa kujipanga ukijua wakati wowote hilo jambo linaweza likatokea. Na kwa maana hiyo sasa kuna sehemu mbili tu ambazo mwanadamu ataishi baada ya kumaliza maisha haya ya sasa, baada ya ule mwisho wa kwanza na ule mwisho wa pili. Ni vizuri mtu akajitafakari na kufanya maamuzi kwamba baada ya hapa ule mwisho binafsi utakapokuja, mimi nitakwenda wapi? Labda mtazamaji unayotufuatilia na kutusikiliza, nikuulize, unafahamu ya kwamba baada ya huu mwisho ambao ni mwisho binafsi utakapokukuta, utakwenda wapi? Utakuwa upande gani? Utakwenda ule upande wa furaha au utakwenda ule upande wa mateso? Ni swali ambalo ninakuachia, nisaidie hata kuwauliza watu wengine, marafiki, ya kwamba kuna misho ya aina mbili. Mwisho wa kwanza ni ule mtu anapoondoka, lakini kuna maisha baada ya huu mwisho wa kwanza. Je, mwisho wako ukikufikia utaishi wapi baada ya hapo? Ni swali.
Ni swala la msingi sana, ni swala la msingi, na Ni ajabu kwamba kuna watu wengi ambao wanasita kufikiri juu ya hilo.
Sahihi.
Yaani tunawaza kuhusu shule, tunawaza na kupanga kuhusu maisha ya hapa duniani, nitaoa lini, nataka nifanye kazi gani, nitajenga wapi.
Ndio. Sawa.
Lakini kuhusu hili ambalo linakuja baada ya mwisho huu wa kwanza, wengi huwa wanasita, hawataki hata kulifikiri.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo swali la msingi alilouliza mwalimu ni kwamba wewe baada ya mwisho huu wa kwanza unakwenda wapi? Na amesema ni kwa sababu mwisho ule wa kwanza utakapokwenda panakuwa determined na wakati huo, au ni matunda ya maisha yako ya sasa. Tuendelee mwalimu.
Ni sahihi kabisa. Na ni bahati mbaya sana watu huwa wanafarijiana ya kwamba watu wengine wanaweza kuja kufanya maamuzi kwa ajili yako. Wanaweza kuja kuomba kwa ajili yako hata utakapokuwa umekufa ili uweze kwenda mahali pa faraja. Hilo sio fundisho la kibiblia. Fundisho la kibiblia linatuambia ya kwamba sisi tunapokuwa hapa hai tunatakiwa kufanya maamuzi, kwa sababu baada ya mtu kwamba amekwisha kuondoka hana nafasi ya kufanya maamuzi au kufanyiwa maamuzi na watu wengine. Kwa hiyo
Kwa hiyo maana yake dokta ni kwamba ile rest in peace ni kujifariji tu.
ile ni faraja tu ambazo zimewekwa na ni philosophical encouragement ambazo zipo tu kwa ajili ya kumfariji hasa wale wanaokuwa aliyefiwa, lakini kimsingi ku rest in peace ni pale mtu mwenyewe anapokuwa amefanya maamuzi.
Aliyefiwa.
Na in fact mtu anatakiwa ajue, kwa sababu yale ni masuala ambayo unakuwa umeshafanya maamuzi, na maamuzi ya wapi unaenda, Biblia iko wazi ya kwamba unapokuwa umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu mwenyewe akasema yeye ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Kwa hiyo unapokuwa umempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari ndani ya moyo wako unao ushuhuda. Biblia inasema Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Kwa hiyo swala la wapi utaishi, tayari ukishamwamini Yesu Kristo unakuwa na assurance ya ndani. Roho Mtakatifu anakushuhudia kabisa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na tunafahamu kabisa kwamba mwana wa Mungu anapoondoka hapa duniani kuna mahali ambapo anakwenda panakuwa ni mahali pa pumziko. Na ndicho kitu ambacho tunaenda kwanza kukijadili kwamba sasa wafu huwa wanaenda wapi? Mtu anapokuwa ameondoka hapa duniani huwa anaenda wapi? Sasa katika eneo hili pia kuna mitazamo mbalimbali ambayo watu huwa wanayo na madhehebu mbalimbali huwa wanayo, lakini mtazamo ambao mimi naenda kuonyesha hapa ni ule mtazamo unaohusiana na kwamba kuna mahali ambapo ni paradiso, alafu kuna mahali ambapo ni kuzimu, ya kwamba mtu anapokuwa ameondoka hapa duniani kuna maeneo mawili ambayo anakwenda, anaenda kuzimu au anaenda paradiso. Lakini pia kuna mitazamo mingine ambayo sitaijadili sana, ambayo watu wengine wanaamini kabisa kwamba mtu anapokuwa amekufa huwa anaendelea kubaki katika mavumbi akisubiri ufufuo wa wafu. Ni kweli ufufuo wa wafu upo na tutauongea, lakini sisi tunajikita sana katika mtazamo wa kwamba kuna maeneo mawili ambayo mtu akiondoka hapa duniani huwa anakwenda. Sasa maeneo hayo ni yapi? Nataka tuangalie maandiko ambayo yanatusaidia kuelewa kwamba wafu wanaenda wapi. Na hapa nitagawanya kipengele katika makundi mawili. Kuna kipindi cha Agano la Kale, kuna watu walikuwa wanakwenda kuzimu, ambapo kuzimu, neno linalotumika pale la kuzimu ni Sheol. Na watu wa Agano la Kale walikuwa wanaamini kabisa ya kwamba mwanadamu anapoondoka huwa anaenda kukusanywa pamoja na wale wengine waliokwisha kutangulia. Na ndicho kitu ambacho tunakiona pia hata katika maandiko, watu kama kina Ibrahimu, watu kama kina Isaka, watu kama kina Yakobo, walipokuwa wanatarajia kuondoka kwao, walikuwa wanasema ya kwamba ninaenda kuungana na watu wangu, ninaenda kuungana na baba zangu, ninaenda kuungana na ancestors. Wapi? Mahali maalum ambapo watu wanapoondoka huwa wanaenda kwa mahali hapo. Sasa hivi sio mawazo yetu, ni vitu ambavyo vipo katika maandiko, na ninaomba tuyapitie haya maandiko ambayo yanaanza kututhibitishia ya kwamba wafu kuna maeneo maalum ambapo walikuwa wanaenda wanakusanyika mahali hapo, au wanahifadhia au wanakuwepo hapa wakisubiri ufufuo. Tutaenda kwanza na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 8 na wa 9. Ni baadhi tu ya maandiko yanayotuonyesha kwamba wafu walikuwa wanaenda wapi katika kipindi cha Agano la Kale.
Ibrahim akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika na watu wake.
Akakusanyika na watu wake, ina maana akaenda akakusanyika kule ambako wafu huwa wanakwenda.
Wanakwenda.
Kwa hiyo ameenda kukusanyika na watu wake. Sasa fundisho la kuzimu au Sheol katika Agano la Kale palikuwa ni mahali ambapo watu wanapoondoka wanaenda kule. Kwa hiyo ilikuwepo katika ufahamu wa watu wa Agano la Kale kwamba kuna eneo maalum ambalo wametengewa ambalo huwa wanaenda kuwepo mahali pale wakisubiri ufufuo. Mwanzo 37 mstari wa 35 pia.
Mwanzo 37 mstari wa 35 nao unazungumza kuhusu habari hiyo hiyo, unasomeka hivi: wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia.
Okay. Hapa inaonyesha huyu anayeongelewa hapa ni Yakobo. Yakobo baada ya kwamba amepelekwa taarifa ya kwamba mwanaye amekwisha kufa. Kwa hiyo akawa anaongea ya kwamba yeye mwanaye tayari ameshashuka kuzimu. Kwa hiyo faraja zake walizokuwa wanampa zile faraja za kwamba wamfariji, akasema hapana, nitaendelea kusikitika hadi nitakapomshikia wapi? Huko aliko. Kwa kuna eneo maalum ambalo wanaelewa hivyo ya kwamba haya ni makazi ya watu wanaokuwa wameshafanyaje, wamekwisha kuondoka. Sasa maandiko haya ni mengi, tunaweza tukaangalia pia andiko lingine ambalo tunalipata katika Agano Jipya, ni ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 27 hadi 31.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka mstari wa 41 nitasoma.
Wa 31.
37 au 30 na
Matendo 2:27.
27 mpaka 31.
Yes.
Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umejijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Hili ni moja kati ya maandiko mazuri sana katika Agano Jipya ambayo yanathibitisha juu ya mtazamo na imani ya kuwepo kuhusu kuzimu. Hapa ilikuwa ni nukuu ya Mtume Petro alipokuwa anaongelea habari za kufufuka kwa Yesu. Lakini hizi habari zimeongelewa sana katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ile ya 16 mstari wa 10 hata usiposoma, ilikuwa ni Zaburi ambayo ilikuwa inaongelea habari za Yesu kutokubaki kuzimu. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu hakumuacha aendelee kubaki wapi kuzimu, alimfufua. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo lilikuwepo na lilikuwa linafahamika ya kwamba wafu wanadamu wanapofariki wa Agano lile la Kale walikuwa wanakwenda kuzimu.
Kuzimu yalikuwa ni makazi ya watu ambao wamekwisha kufariki, wanaenda pale wanapumzika wakisubiri ufufuo wa wafu. Sasa kuzimu kibiblia, na wanathiolojia wengi wanakubaliana kwamba kuzimu imegawanywa katika partition mbili. Kipindi cha Agano la Kale kulikuwa na kuzimu ya juu alafu na kuzimu ya chini, au upper Sheol and the lower Sheol. Sasa hizi Sheol mbili au kuzimu hizi mbili zilikuwa zina accommodate au zinawahifadhi wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Kwa hiyo wacha Mungu, watu wenye haki walipokuwa wanakufa walikuwa wanaenda kuzimu ya juu, alafu wale waovu walikuwa wanaenda kuzimu ya chini. Kwa hiyo huo ndo mtazamo wa kibiblia ambao tunasimama nao, ya kwamba kuzimu ilikuwa na partition mbili katika Agano la Kale, kwamba watu wacha Mungu wanaenda kuzimu juu, watu wa wanaenda kuzimu ya chini.
Ya juu
Lakini hiyo yote ni nini? Ni kuzimu.
ni kuzimu. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, nadhani sisi tulioko sasa kwenye Agano Jipya, kama tulivyoambiwa na dokta kwamba kuingia mahali pema au mahali pabaya ni uchaguzi. Sasa katika Agano la Kale pia kulikuwa na sehemu ambao wenye haki walikuwa wanakaa na ni kuzimu ya juu, na kulikuwa na kuzimu nyingine ya chini walikokaa wale ambao hawakustahili haki ile, hawakuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Dokta, hebu tuendelee tena tueleze vizuri kuhusu habari hii. Tumeshajua iko ya juu ya chini, lakini maandiko yanasemaje? Sasa labda tuende kwenye maandiko tuone jambo hili vizuri.
Okay, sawa sawa. Na ushahidi mwingine wa kimaandiko ambao tunaupata ni ule ushahidi unaopatikana katika kitabu cha Luka sura ile ya 16, habari za tajiri na maskini. Katika hizi habari Yesu Kristo aliongelea na kutuhakikishia juu ya maeneo haya mawili ambayo tunaipata katika kitabu cha tukisoma ile sura ya 16 ya kitabu cha Luka. Tuanze na ule mstari wa 16 hadi pale mstari wa 27. Kuna vitu fulani pale tutaenda kujifunza na kuangalia uhakika wa kimaandiko kuhusu hii partition
Luka 16 mstari wa 19 tutaendelea mpaka mstari wa 27. Akasema, na hii ni simulizi maarufu, lakini wakati mwingine mnapokuwa kwenye fundisho kama hivi sikilize vizuri. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule
kule kuzimu.
kuzimu
Kwa hiyo hapa tunafundishwa katika Biblia kwamba tajiri alipokufa alienda kuzimu na maskini alipokufa alienda kuzimu. Lakini walipoingia kule, kila mmoja alienda maeneo yanayomhusu ambayo alichagua kulingana na aina ya maisha aliyokuwa ameyaishi alipokuwa hapa duniani. Kwa hiyo andiko linakwambia kule kuzimu.
aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Kwa hiyo hapa inatuthibitishia kwamba huyu bwana katika kuzimu ya chini aliinua macho akaona kuzimu ya juu, akamwona Ibrahimu ambaye alikuwa ni mwenye haki katika Agano la Kale, na yeye aliondoka akaenda kule kule, lakini kuzimu ya juu, na Lazaro naye ameondoka ameenda kuzimu ya juu.
Na yeye yuko kuzimu ya chini. Kule kuna faraja, lakini huku chini kuna mateso, na maandiko yanaendelea kutufundisha kitu fulani pale.
Ni kweli, maana huwezi kuinua macho ukatazama chini.
Yes.
Ukitazama chini unachungulia. Wakasema akachungulia huko chini, na yeye anasema akainua macho yake akatazama juu na akalia akasema, ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Akatazama juu.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa kuzimu ya juu,
Yeye yupo anafarijiwa wapi? Anafarijiwa.
na wewe unaumizwa kuzimu ya chini.
Kuzimu ya chini.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa nao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Sasa fundisho hili linaendelea kututhibitishia, na yapo maandiko kadha wa kadha ambayo yanatuonyesha ya kwamba hawa wafu wa Agano la Kale wacha Mungu walipokuwa wanaondoka walikuwa wanaenda mahali ambapo panakuwa ni pa faraja. Kwa hiyo hii ni moja tu ya mifano ambayo tumeiona. Lakini pale tumeambiwa kwamba pale kulikuwa na gap, kulikuwa na mfereji. Anasema kuna shimo ambalo linafanya watu wa huku wasiweze kwenda huku wala wa huku wasiende kwenda kule. Kwa hiyo haya ni maeneo mawili tofauti, lakini katika kama lichumba limoja likubwa, lakini kuna juu na kuna chini. Mimi huwa nasema sebuleni na chumbani.
Ni sawa kwamba wale wakina tajiri walikuwa sebuleni au wao walikuwa chumbani.
Yaani sasa hapo labda tu ingekuwa labda amejipanga kwa juu hivi, labda mmoja yuko juu mmoja chini. Sasa kule kuzuri ndo kama ni chumbani, lakini kuzuri kule kwenye faraja basi ndo waliko wale wapendwa watakatifu wale.
Ndio. Amina, amina, amina.
Sasa kwa mifano hii miwili sasa ambayo inatusaidia kuona ya kwamba wafu walikuwa wanaenda mahali fulani ambapo ni kuzimu. Kwa fundisho hili pia huwa tunalitumia kusema kwamba maandiko haya yanatuthibitishia kwamba watu huwa hawabaki ardhini.
Ni sawa kabisa.
Huwa hawabaki ardhini. Kwa maandiko haya hawabaki ardhini, kuna mahali fulani wanakwenda, na hii inatuthibitishia. Sasa Yesu Kristo kibiblia tunaamini na hii ni theolojia ambayo imejengwa katika maandiko haya ya kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, Biblia inasema kwamba alishuka akaenda kuzimu.
Amen.
Na hapa ndipo ambapo watu huwa wanaenda wanahubiri na kufundisha. Alienda akamnyang'anya shetani.
Funguo. Hilo nalo jambo.
Hiyo ni shughuli. Sasa hilo leo hatupo kwa ajili ya hiyo.
Hilo nalo jambo hilo. Siku nyingine akanyang'anya funguo.
Kwamba alienda kule akanyang'anya funguo. Sasa leo hatupo kwa habari ya shetani kunyang'anywa funguo kuzimu. Leo tupo kwa habari ya kuongea kwamba wafu huwa wanaenda wapi.
Asema ubirio nimesikia sana kutoka zamani.
Akamnyang'anya funguo, leta funguo. Sawa. Sasa Yesu alipofika kule, maandiko yanatuambia nini ambacho kilifanyika. Unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 18 hadi wa 20, kuna vitu fulani pale tunavipata, naomba tuweze kuviangalia. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 hadi wa 20.
Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa alishuka kule. Na aliposhuka kule alikuwa anaenda Kuwathibitishia watakatifu wa Agano la Kale ambao waliishi wakiwa na tumaini ya kwamba Masihi atakuja. Kumbuka hawa watu wa Agano la Kale walikuwa na tumaini la kwamba Masihi atakuja, na ukifuatilia jumbe za manabii wadogo na manabii wakubwa walikuwa na hizo ahadi ya kwamba Masihi atakuja. Na Biblia inasema wengi walitabiri kwa habari za Masihi na waliondoka akiwa bado hajafika, hajakuja.
Amina.
Kina Isaya walitabiri, kina Mika walitabiri. Na unaposoma katika kitabu cha Petro ile sura ya kwanza anasema kwamba hawa watumishi wa Mungu walitabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo, lakini walikuja kugundua kwamba sio katika majira na nyakati zao, bali ilikuwa ni katika nyakati zile zijazo. Kwa hiyo walipokuwa wamekufa, walikufa wakiwa na hilo tumaini. Sasa Yesu anapokwenda kule, lengo lake la kwanza ilikuwa ni kwenda kuthibitisha kwamba zile nabii walizokuwa wametabiri au maneno waliokuwa wamepewa na Roho wa Bwana waweze kusema kwa habari ya ujio wa Masihi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda kuthibitisha. Kwa hiyo anapokwenda pale, sio anaenda kuhubiri kwa habari ya watu waweze kuokoka, alikuwa anaenda kuhubiri kwa habari ya kwenda kuthibitisha ya kwamba yale yaliyonenwa katika kipindi kilichopita yametimia, na mimi ndiyo Masihi ambaye yamkini nyinyi kina Isaya, kina Yeremia, kina Mika mliongea kwa habari ya Masihi, mimi ndio nimekuja na nimetimiza ule unabii wenu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anaenda pale kwenda kuwatangazia ya kwamba zile habari ni habari za kweli. Lakini pia tunaamini kabisa ya kwamba kwa kufanya hivyo alikuwa anaenda kuwachukua wale watakatifu wa kule juu na kuwahamisha kuwapeleka paradiso ambako sasa ni mbinguni. Kwa hiyo pale ile kuzimu ya juu ikawa evacuated, wakawa wamechukuliwa na kwenda kuhifadhiwa mahali ambako sasa hivi mcha Mungu anapokuwa amekufa tunasema anaenda kuwa paradiso pamoja na Bwana. Sasa ili tumaini la siku moja kwamba watu wangetolewa kutoka katika kuzimu ya juu na kupandishwa juu lilikuwa ni jambo ambalo limeshatabiriwa kimaandiko, na katika kitabu cha Hosea kwa mfano ukisoma sura ile ya 13 na mstari wa 14 kuna hints za watu kuja kuhamishwa na kupelekwa katika ile paradiso au kupelekwa pale juu ambapo ndipo watakatifu wa sasa huwa wanakwenda. Kwa hiyo sasa kutokea pale ile kuzimu ya chini ikawa imebaki pale pale, na wale watu ambao walikuwa hawajaamini Yesu Kristo na wale watu wasiokuwa na haki wanaendelea kubaki katika kuzimu ya chini.
Ndio.
Na inaaminika kwamba katika ule mchakato wa kuwahamisha wale watakatifu, ndio pale tunaposoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 50 hadi 53, kuna watakatifu wa kale walionekana wakizunguka katika mji wa Yerusalemu katika kile kipindi cha kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu.
Ndio. Ndio.
Ukisoma ile sura ya 27 kitabu cha Mathayo mstari wa 50 hadi wa 53, naomba tuangalie mambo haya.
Mathayo 27:50 mpaka 53, neno la Mungu linasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na patazama, pazia la hekalu likapasuka pande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa amekufa, na lilitokea hii amshamsha ambayo wanatheolojia wengi wanaamini ya kwamba hili ndiyo tukio ambalo lilikuwa linahusisha mchakato wa watu kuhamishwa kutoka katika kuzimu ya juu na kupelekwa paradiso. Sasa sisi tunaamini ya kwamba kitu tunachokiamini ni kwamba watakatifu wanapokufa, mtu aliyemwamini Yesu Kristo anapokufa haendi kuzimu, na funguo ambazo Yesu alinyang'anya Kama ambavyo yeye mwenyewe anasema katika kitabu cha Ufunuo ni kwamba alifunga kuzimu, kwamba watakatifu, watu waliookoka, hawaendi kule, sehemu yao ni paradiso ambako yeye yupo.
Ndio. Ni paradiso.
Kwa hiyo anazo funguo za kuzimu na mauti, yaani ameshafunga kule.
Amina.
Mtu akiokoka kuzimu haimhusu, na wale watakatifu waliokuwa ya kule juu alishawahamisha, kina Isaya, kina Ezekiel, kina Ibrahimu, wale wote waliokuwa wamekaa kule wakingoja lile tumaini walishahamishwa, wako paradiso. Na ndipo mtu anapoondoka hapa duniani aliyemwamini Yesu Kristo anakwenda kuwa pamoja na Bwana katika paradiso, akisubiri hukumu ya watakatifu, akisubiri unyakuo ambao utakuja kutokea.
Ndio.
Sasa Mtume Paulo anatusaidia vizuri zaidi kuona hii habari ya paradiso tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Naomba tuangalie pale Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Neno la Mungu linasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Ndio.
Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu kuyanena, ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
Okay. Sasa Mtume Paulo alipata neema ya kunyakuliwa hadi mbingu ya tatu, akaenda akakuona, akakutana na mafunuo makubwa sana ambayo anasema haijuzu mtu kuweza kuyaelezea. Sasa ile mbingu ya tatu, paradiso, ndiko yaliko makazi ya Mungu, na ndiko huko ambako watakatifu sisi tunaamini ya kwamba wanapokufa huwa wanakwenda hapo wakiwa wanasubiri unyakuo au ufufuo ambao tutaenda kuelezea. Na unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5 inaelezea yale makazi ya Mungu ambapo ndipo Mungu yupo akiwa amezungukwa na maserafi na makerubi. Lakini pia hapo ndipo pia tunaona kwamba watakatifu waliokufa katika Kristo huwa wako hapo wanapumzika. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6, utaona kwamba ni mahali ambapo roho za wale waliokufa katika Kristo zipo zinapumzika. Ufunuo sura ile ya 6 na mstari wa 9.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Sasa hapa Yohana akiwa katika roho amefunuliwa, akaona kule mbinguni, akaona yale makazi ya Mungu, anamuona Mungu akiwa katika kiti cha enzi, lakini at the same time anaona roho za watu waliochinjwa au waliokufa kwa habari ya nini? Ya wokovu. Ziko mahali fulani, zimefanyaje? Zinapumzika. Wapi? Kule kule mbinguni, sio wapi? Sio kuzimu. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kimaandiko unaotuonyesha kabisa kwamba watakatifu wanapokufa huwa wanaenda mahali ambapo ni mahali pa pumziko, wanakuwa wanasubiri wakati ambapo sasa watafufuliwa ili kuja kuungana na wale watu watakaokuwa wamenyakuliwa, kama tutakapokuwa tunaongea habari za unyakuo, alafu baada ya hapo wote wanakuwa pamoja. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa ambapo nataka nisisitize, ambayo ni nataka tuweze kuelewana vizuri kabisa, ili tutakapokuwa tunaendelea huu mwendelezo, tunaendelea na huu mwendelezo wetu wa hili fundisho, wote tuwe katika sehemu moja ya kiufahamu.
Sawa.
Jambo la kwanza ni nataka tukumbushane kabisa kwamba watakatifu Wa Agano Jipya wanapokufa hawaendi kuzimu. Wanapokufa wanaenda paradiso, wanaenda kuwa pamoja na Bwana na wanakuwa wanapumzika. Hawa waliokwisha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaenda kuwa pamoja na Bwana. Mtume Paulo anaongea kwa habari ya kuondoka katika mwili, anasema ni kwenda kuwa pamoja na nani? Na Bwana. Na Bwana huyu alipo ni wapi? Ni mbinguni, ambayo ndiyo makazi ya Mungu. Sasa wale wataendelea kubaki katika ile hali ya pumziko hadi pale ambapo Yesu Kristo atakapokuwa anakuja kwa ajili ya unyakuo, na ndicho kitu ambacho tunaendelea kukiongelea sasa. Yesu anapokuja kwa ajili ya unyakuo, kulinyakua kanisa, na ndio kurudi kwa Yesu mara ya pili, ambako kuna awamu mbili. Yesu anaporudi mara ya pili kuna awamu mbili. Awamu ya kwanza ni unyakuo. Awamu ya pili ndio ile ambayo atakapokuja kwa ajili ya kuja kuweka utawala wa miaka 1000. Sasa anapokuja kwa ajili ya unyakuo ndipo pale ambapo sasa wafu watafufuliwa kwa ajili ya kunyakuliwa. Alafu wanapokuwa wamenyakuliwa ndio pale ambapo sasa kutaenda kuwa na hukumu ya watakatifu. Sasa kwa leo nimalizie kwa kuongea kuhusu ile habari ya ufufuo wa wafu wakati wa unyakuo. Kwa hiyo wale ambao wanapumzika sasa pale, wanachosubiri ni nini? Wanasubiri ufufuo ambapo watafufuliwa sasa, kama Paulo anavyosema, hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo kama hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti, ina maana walipolala pale mauti kuna mahali ambapo wapo wanapumzika. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokuja kwa ajili ya kuja kulichukua kanisa, sasa watafufuliwa wale kwanza. Kwa hiyo ina maana pale walipo watapewa mwili wa utukufu, alafu sasa watatoka katika makaburi au mahali walipokuwa wamekufa kama maandiko yanavyosema sasa, wakipewa miili mipya, lakini sasa hivi wako pale wanapumzika. Hebu tuangalie kitabu cha Wathesalonike sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17, halafu tutakuwa tunaishia hapo kwa leo, tukianza na habari za ufufuo wa wafu ambao utatanguliwa kwanza na swala la unyakuo. Sura ya 4 ya kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 17.
Wapendwa watazamaji, sasa tunasoma tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu cha leo, habari hii muhimu inayohusu nyakati hizo sasa za Kristo anapokuja kama mwalimu alivyosema, mstari wa 13 mpaka mstari wa 17.
Sahihi kabisa.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Sawa.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa Bwana wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Asante sana. Tunapomalizia tunaongea habari za nyakati za mwisho. Tunaongea habari za kurudi kwa Yesu. Na tunaposubiri kurudi kwa Yesu, tumesema kwamba kuna miisho ya aina mbili. Mwisho wa kwanza ni pale mtu anapoondoka hapa duniani na anakwenda mahali fulani kulingana na alivyokuwa amechagua akiwa hapa duniani. Sasa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo wanaenda kupumzika pamoja na Bwana kama tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo Sura ya 6 na mstari wa 9. Wako pale wanapumzika hadi lini? Wako pale wanapumzika hadi pale unyakuo utakapokuwa umetokea, ambapo wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kama Paulo anavyosema katika kitabu cha Wathesalonike sura ile ya 4, kama walivyokwisha kusoma, ni kwamba watafufuliwa. Ina maana pale walipo wanasubiri, watakuja kurudi katika ile hali ya kupewa mwili mwingine, mwili wa utukufu, ambao kutokea hapo sasa watanyakuliwa wale waliokuwa hai. Paulo alipokuwa anaongea hapa alikuwa anajua kwamba labda Yesu atakaporudi na yeye pia atakuwa hai. Kwa hiyo ndio maana anasema na sisi tulio hai
Tutakaosalia.
tutakapokuwa tumesalia hadi arudipo Bwana tutanyakuliwa, lakini hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti. Sasa watakaofufuliwa hapa ni wale ambao walikufa katika Kristo, wale ambao hawakuwa wamemwamini Yesu Kristo, wao wataendelea kubaki kuzimu ya chini wakisubiri hukumu ya mwisho katika ufufuo wa mwisho. Kwa hiyo hapa kuna ufufuo wa aina mbili. Ufufuo wa kwanza ni ule ambao utatokea wakati wa unyakuo. Yesu anaporudi atakuja kuwanyakua wale walio hai, lakini watatangulia kwanza waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo huo ndio ufufuo wa kwanza ambao tunautegemea Yesu arudipo kuja kulinyakua kanisa lake. Kwa hiyo mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo katika ule ufufuo wa kwanza hatapatikana, na ikitokea mtu hajaonekana katika ufufuo ule wa kwanza, ujue huyo mtu yeye anasubiri ufufuo wa mwisho ambao ni ufufuo ambao watu wataletwa kwa ajili ya hukumu ya mwisho inayoongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 hadi wa 15. Haya ndiyo mambo ambayo nilitamani tuanze kuangalia siku ya leo, na ni endelevu kwa sababu tunatakiwa kuja kufika mahali ambapo tutaona ile sasa cosmic end au mwisho ambao sasa utakuwa ni wa wanadamu wote na kila kitu kuishia hapo.
Mpenzi mtazamaji wetu, utakubaliana na mimi kwamba tumekuwa na muda wa karibu saa nzima ambao umekuwa ni wa manufaa sana. Tunajifundisha somo la siku za mwisho au kurudi kwa Bwana Yesu mara ya pili, na mwalimu wetu Dr. Isaac Chalo ametuchukua hatua kwa hatua. Mara nyingine nimewasikia walimu wakianzia kwenye dalili za siku za mwisho na kujaribu kuungaunga. Sio vibaya, lakini nasema kwa ajili ya kuelewa kwa kina fundisho hili, mwalimu wetu ameanza kwanza kusema au kufundisha na kuhakikisha kwenye Biblia kwamba Biblia inatambua mwisho. Na kwa hiyo Bwana Yesu alizungumza kuhusu siku za mwisho na mitume wake walizungumza kuhusu siku za mwisho. Biblia inajua kuhusu siku za mwisho. Na kwa hiyo baadaye akaja kutueleza juu ya miisho miwili ya mtu, na akasema mtu anapofikia mwisho wake ule wa kwanza ambao ni mwisho wa kibinafsi, basi roho yake huenda kuzimu. Tulitembea sana kuzimu mpaka tukavisit kuzimu ya chini, tukaenda kuzimu ya juu, na mwalimu wetu alitupisha kwenye maandiko pia. Na mwisho kabisa tumekuwa tukijadili sasa kuhusu masuala ya huku kuzimu na kwamba watu wanaokwenda kuzimu ya juu ni wakina nani, kuzimu ya chini. Na mwisho kabisa tumemalizia sasa kwa kuweka mazingira ya kuingia sasa katika hiyo cosmic end. Lakini tumeambiwa kabla ya cosmic end kuna mambo mawili ambayo ni kama vile sehemu mbili za kurudi kwa Bwana Yesu, kwamba sehemu ya kwanza atakaporudi hata kanyaga duniani, lakini atalinyakua kanisa, atakuja kutualika kama kanisa twende mbinguni. Na baada ya pale atakaporudi mara ya pili itakuwa sasa ni kwa ajili ya utawala wa miaka 1000. Sasa hii mwalimu alitupa tu picha ya mbele, lakini tutapita hatua kwa hatua ili tuweze kuelewa kwa undani juu ya Biblia inasema nini kuhusu siku za mwisho na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sema hivi kwamba ungane pamoja nasi kila Jumamosi kwa ajili ya masomo haya. Masomo haya au mafundisho haya hatuyatoi kama elimu tu, lakini pia tunajua tunawafikia wengine ambao bado hawajakata shauri, wana mashaka na baadhi ya mambo. Kama fundisho la leo limekusaidia kujua kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye, basi tunakushauri uchague kwamba mwisho wako utakapofika uende kwenye umilele unaopatikana kupitia kwa Yesu. Na hii ni kwa njia ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo nakusihi kama umesukumwa hivyo, basi fuatana nami katika sala hii fupi. Sema, Mungu Baba, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu zote, unioshe kwa damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo
Mungu Baba, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu zote, unioshe kwa damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo
iliyomwagika pale Kalvari, ili Bwana niwe kiumbe kipya, nikuishie katika upya wa maisha
iliyomwagika pale Kalvari, ili Bwana niwe kiumbe kipya, nikuishie katika upya wa maisha yangu na kupendeza wewe.
na kukupendeza wewe. Nisaidie Bwana, nayatoa maisha yangu kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu,
Nisaidie Bwana, na nayatoa maisha yangu kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu,
amen.
amen.
Kama umesali na mimi sala hiyo, basi unaona katika skrini yako kuna namba za simu ambazo zinapita. Tunakushauri kwamba kwa ajili ya kuendelea, basi jiunge pamoja nasi kwa kuuliza maswali, kwa kutuambia juu ya maamuzi yako, ili tuweze kukusaidia kwa hatua zinazofuata. Lakini kwa usiku wa leo, nikuombee neema ya Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi chako hiki na watu wako ambao wamekuwasikiliza. Basi Bwana, neema yako iwe pamoja nao. Na Bwana, kwa wale waliokata shauri, tunakushukuru kwa ajili ya neema hiyo, tukisimama kinyume na kila hali ya ibilisi ya kuwarudisha nyuma. Na Bwana Mtakatifu, tukiomba, tukiombea kwamba watakuwa tayari kusimama kwa ajili ya kutaka msaada kwa ajili ya imani hiyo walioipokea. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na asante kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu, amen.